This is Mambas 24. We live your life, man. Watanzania nishawahi kusema timu Wasafi huwa mnanimaindi, wafanyakazi wa Wasafi na machawa huwa mnanimaindi, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na ukweli haujai kushindwa. Uongo siku zote huwa ni mshindwa. Mmeona tamasha la Moroko, Simba wenu alikuwepo pale, ni mdogo wangu, lakini ukweli utabaki pale pale. Hajui kufanya show za live, yeye ni dancer. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na Chino Wanaman wako kwenye cycle moja, madensa wa Bongo Flava, sio wanamuziki. Mmeona hilo tamasha alivyovurunda, alivyotokota, alivyochemka, uwanja umejaa, anabaki kurukaruka na sauti ikawa haitoki kama yeye. Hakuna cha mikono juu, mikono juu, kushoto kulia, kushoto kulia. Hiyo ni bongo tu, kule ni international. Hakuna cha kushoto kulia, kule wanataka upige show. Simba amegeuka ngedere pale Moroko, tofauti na show za kina Lema, za kina Tyla zilizotangulia. Lazima tukubali ukweli. Na Watanzania wameona wachambuzi wanawaambia wanapewa pesa. Mmeona Alemando kaongea chochote? Ni chawa wa Wasafi. Mmeona Mr Pimbi kaongea chochote? Chawa wa Wasafi. Suma Mnazaleti kaongea chochote? Chawa wa Wasafi. Wachambuzi wote huwa wanagewa pesa na Wasafi kwa ajili ya kuponda kazi za kina Alikiba, za kina Rayvanny, za kina Harmonize. Kwa staili hii hatuwezi kufika international mpaka naingia mochwari. You better watch your back. This is Mambas 24. We live your life, man. Tukutane tarehe 10 mwezi wa 7 Mlimani City. Utakutana ngoma classic, good music alive. Njoo tu enjoy Dar es Salaam nzima, Mambas 24 wote na majenzi yote. We live your life, man.